Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unaifuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, lakini pia una comment na kulike, lakini pia kushare, na ili tuweze pia kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazi update kupitia Majanta Online TV. Hisani kubwa kabisa ya chuo cha GITC kinachopatikana pale Makambako mjini mkoani Njombe mkabala na kituo cha polisi cha Makambako. Na sasa hivi pia unaweza ukachukua nambari ya mkuu wa chuo kupitia hiyo picha ambayo unaitazama hapo, lakini pia unaweza pia ukachukua nambari ya mkuu wa chuo na kuweza kuuliza kitu chochote kile kupitia hiyo picha ambayo unaitazama na kutazama kozi ambazo zinatolewa pale chuo cha GITC Makambako. Bana, tunafahamu juzi bana kulikuwa na mambo mengi sana, lakini pia jana ndo siku ambayo mwanadada Paula mtoto wake na Kajala aliweza kusema kwamba atafanya surprise, na surprise ambayo yeye alikuwa akizungumzia kumbe ilikuwa ni issue yake ya kufungua duka bwana, au vipi? So sasa mambo yalikuwa mengi sana, na inavyosemekana za chini chini ilionekana kwamba ilo duka alitaka afungue wakati mama yake Paula ambaye ni Kajala anaveshwa pete na Konde Boy Harmonize, lakini baadaye mambo yakaingiliana, kwa hiyo ikapelekea ratiba kuweza kuisogeza mbele kidogo. Na siku ya jana aliweza kufungua duka lake ambalo yeye kwa mujibu wake aliweza kudai limegharimu milioni 500, milioni 500 za Kitanzania, pesa ambazo yeye ameweza kuzipata pia kutokana na dili zake ambazo yeye amekuwa akizipata sehemu mbalimbali, ndio iko hivyo. Na baadaye dada wa taifa Mange Kimambi yeye akaposti akamchana akamwambia, bwana Paula, unavyotuambia milioni 500 sio mchezo, milioni 500 ni pesa nyingi sana kwa duka hili, milioni 500 tumepigwa. Yeye akiwa akisema hivyo Mange Kimambi. Sasa Paula akaona sio kesi, naye pia akaamua moja kwa moja wache tu aingie kwenye mzozo huu ambao yeye Mange Kimambi ameweza kuutaka pia pamoja na wadau wengine ambao pia wamekuwa wakijibu au wakiweza kucomment kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho Paula ameweza kukifanya. Sasa moja kati pia ya vitu ambavyo yeye aliweza kuposti mwanadada Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram, by the way, aliweza kuwajibu wale ambao pengine wana doubt kuhusiana na milioni 500 ambayo yeye ameizungumzia imeweza kukosti pia katika ufunguzi wa duka lake ambalo yeye ameweza kufungua, licha ya kwamba baadhi ya wadau wengi kweli kweli walikuwa wameweza kumpongeza pia, lakini kama unavyofahamu pia uwezo ukapendwa na watu wote. Yeye akajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story pale akaandika, acheni makasiriko pumbavu, alafu baadaye akaweka emoji vya kucheka hivi. Yeye anasema la kwenu hata la milioni 1 liko wapi? Yeye akiwa ameweza kuuliza hivyo tu kwamba nyinyi mnazungumza kuhusiana na duka lake, hilo la kwenu nyinyi ambalo mnalizungumzia hata la milioni 1 tu liko wapi? Pengine akiwa amemaanisha kwamba ifikie wakati basi watu pia waweze ku appreciate kwamba pengine kitu ambacho mtu anakifanya kutokana na kile ambacho Mange aliweza kuposti au Mange Kimambi aliweza kujibu. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo yalikuwa ni mengi sana akiwa ameweza kuandika hivyo. Kwa hiyo hiyo inaonekana moja kwa moja ni dongo kuelekea kwa Mange Kimambi. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata pia update zote ambazo tunazileta kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.